Ni nini hiki Katanga?
Wewe ulimtuma Juma amfuate huyo.
Kwa hiyo
Huyo anaitwa Oliver, ni mama watoto wangu, na huyo anaitwa Etha, mtoto wangu. Oliver, huyo anaitwa Teddy, ni mama watoto wangu pia. Ndio.
Aya, sasa niambie, ni kwa nini tupo hapa?
Kwa sababu kuanzia leo wote mtakaa hapa.
Unasema?
Nasema hivi, kuanzia leo wote mtakaa kwenye nyumba ya Katanga.
Katanga, naomba.
Wewe sitaki kelele, mimi sipigiwi makelele hivyo. Unamnyanyulia nani sauti? Nimesema mtakaa hapa wote, na sitaki mtu anyanyue sauti, sitaki.
Katanga, subiri kwanza.
Ethan, nenda chumbani kwako, nenda chumbani kwako. Halo Juma, hali mbaya huku nyumbani, nimemkuta Teddy na Katanga wako nyumbani.
Unasemaje?
Teddy yuko hapa na tutaishi naye hapa, si unaelewa?
Baridi, tajua cha kufanya.
Katanga, nini maana ya ujinga unaofanya?
Sitaki tena kukufundisha namna ya kuongea na mimi. Kuwa na adabu, ongea na Katanga.
Lakini Katanga, ni wewe mwenyewe ndo unanivuruga kichwa changu na kunichanganya. Aya, mimi nifanye nini sasa? Ngoja nikuulize, hivi wewe kweli wa kunifanya mimi niishi nyumba moja na mwanamke ambaye amechukua nafasi yangu ya kuwa mimi mke wako?
Si.
Serious?
Sikiliza Teddy, tulia. Mimi sio mjinga wewe. Sikia, mi sina imani na hizi takataka hizi. Sina imani na huyu mwanamke wala sina imani na Juma. Najua wewe Juma ni mtu wako wa karibu, lakini hukumtoa jela.
Of course. Kwani sio wewe ulimtoa?
Sasa mi nataka uwachunguze, ndio maana nimekuita hapa. Wachunguze kwa makini, ujue uhusiano wao, karibu wao uko namna gani. Lakini kikubwa nataka umchunguze Juma, ujue Juma ni mbwa wa nani.
Okay.
Mi nilivyokuwa nakupandishia pale na kujaza upepo, nilikuwa nataka waone kwamba mi na wewe hatuko sawa, lakini pia nitaka wao wajue kwamba wewe hutaki kukaa hapa. Wewe Katanga na akili, wewe unaniona mimi bwege.
Hapo sasa nimekuelewa Katanga.
Kwa hiyo uchunguze, alafu niambie. Sawa?
Nimekuelewa.
Mi natoka.
Naomba nikuulize kitu mpenzi. Nakuandalia nini jioni? Utakula nini?
Mi sirudi tena huku, na hii nyumba ni ya kwako, mi sina kazi nayo.
Eh?
Wacha nitoke sasa.